Waziri, mambo mzima kabisa.
Poa. Ya, nashukuru.
Nikupe hongera leo kwa mchezo wa leo ambao umeonyesha mabao mawili umefunga, umesaidia timu yako kupata pointi moja dhidi ya Simba.
Asante.
Wewe kama mfungaji mabao hayo unajisikia? Hebu elezea furaha yako kwa kina.
Kwanza najisikia vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuisaidia timu na kuweza kupata point moja. Hope kwetu ilikuwa since tunatoka camp tulikuwa tuna hiyo aim kwamba tusifungwe. Twendeni tukaonyeshe kitu kidogo tofauti kwa sababu ndo tunaelekea kwenye mapumziko. So twende mapumziko kidogo tukiwa happy, lakini sio sana.
Mlikuja na tahadhari gani hapa Chamazi? Maana mechi mbili za mwisho mlizokuja hapa mlipoteza.
Tuliwaheshimu Simba kama timu kubwa. Kila mkubwa na mkubwa mwenzie duniani kote.
Yeah.
So tumekuja sisi ni wakubwa, lakini kuna wakubwa zetu. Kwa hiyo tumeheshimu Simba ya tukafata maelekezo zaidi, kwa sababu tuliambiwa tucheze sana mid block.
Ndio.
Ya ndo tumekuja nayo hiyo.
Kipindi cha kwanza mlionekana kwamba mmepata nafasi lakini mkashindwa kutumia japokuwa mlikuwa mnaongoza kwa bao 1-0. Kipindi cha kwanza kilikuwaje?
Kilikuwa kigumu kwa sababu Simba walikuwa na energy kubwa zaidi yetu, ya kwa sababu timu nyingi zinapataga magoli dakika ya kwanza mpaka 15 ya na 15 ya mwisho. So wao walikuwa bora sana, lakini sisi tulifocus katika kile ambacho tulielekezwa.
Dakika za mwisho kabisa kipindi cha pili unafunga bao la pili ambalo linakufanya kuwa na mabao 7 mpaka sasa kwenye ligi kuu ya NBC. Vipi mbio za ubingwa wa kuwania kiatu bora, unafikiri kwamba unaziweza?
Hope kila kitu kinawezekana, muhimu ni mimi kufunga then tuta count mwishoni. Yeah.
Tutakaunti mwishoni. Simba umeonaje mechi iliyopita ambao wamecheza dhidi ya Wydad na hii ya leo, performance ni ile ile au kwamba leo walikuja kivingine?
Simba ni timu kubwa, ni timu bora Afrika, inajulikana hilo. So ukicheza mechi ya ligi ni tofauti na international game, kwa sababu ligi ni wote kama tunajuana, tofauti na international game, ni timu ambazo zinakutana mara moja mara moja. So kwetu tulioangalia Simba katika mechi iliyopita, tukatumia vile ambavyo mwalimu ametuambia, that's why tumepata 2 goal na kupata draw.
Msemaji wenu amesema malengo yenu ni kumaliza top 4. Unafikiri kwenu itakuwa ni rahisi kiasi gani kuelekea mapumziko na kuanzia mechi za mwezi Januari?
Ni February.
Yes, February.
Nice. Yeah, sisi ni kufocus na tunayoelekezwa, na katika hiyo top 4 ni kushinda mechi zetu, then tutaangalia mwishoni itakuwaje.
Mwalimu sasa, mwalimu wewe unamzungumziaje kama kocha toka ametua hapo KMC?
Ni mwalimu mzuri, ni mwalimu ambaye anapenda kucheza mpira, ni mwalimu ambaye anapenda wachezaji, yani I'm so proud ya kwake. So najivunia. Yeah.
Hebu wape neno mashabiki wa KMC, neno moja.
Waendelee kutusapoti kwa sababu bila fans no KMC, bila KMC no fans, so waendelee kutusapoti na sisi tutakuwa nao bega kwa bega.
Kila la heri kwenye mechi zenu zijazo.
Yeah, asante.